Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Najua haya mahesabu ya kiroho huyajui, lakini leo nataka nikufundishe, kwa sababu ukiyajua mahesabu haya na kupa uhakika hautoteseka tena. Kumbuka ulipoumbwa wewe ulikuwa ni udongo uliofinyangwa tu. Kwa hiyo basi Mungu akakupulizia pumzi ya uhai. Pumzi ile ni Roho Mtakatifu, ina maana Roho wa Bwana. Sasa Roho yule ndo anayefanya kazi ndani yako. Kwa hiyo kwenye maamuzi, kwenye maisha, kwenye hatua, kwenye chochote kile unachokihitaji duniani, ili kiwe cha kutimiza mapenzi ya Mungu, lazima kienende kwa jinsi ya Roho na neno la Bwana. Sasa watu wengi kwa nini tunateseka au hatupati matokeo au magonjwa yanasumbua au hatuwezi kuwaponya watu au hatuwezi kuwaombea wagonjwa wakapona au hatuwezi kutembea katika utakatifu? Kwa sababu mwili unakuwa na sauti. Nikiwa na maana gani? Chochote kile kinachoendelea kwenye mwili huwa tunakiona chenyewe ni kama kina nguvu, kwa sababu kinakuwa ni sauti na tunakiona kwa macho. Kwa hiyo kinachotuogopesha hapa duniani ni macho, baada ya kuona sisi ni wagonjwa, au hisia baada ya kuona sisi ni wagonjwa, au mawazo au maamuzi. Kumbuka mwanadamu ana vitu vikuu vitatu. Ana mwili ambao ulitengenezwa kwa udongo, ana nafsi ambapo Mungu alimpa ufahamu, na ufahamu huo sana sana uliweza kuonekana au ulianza kupatikana kwa wanadamu baada ya Adam na Hawa kula tunda. Baada ya kula tunda tukajikuta sasa tumepachika kile kitu kikawekwa wazi, akili, nafsi. Sasa ile nafsi ikawa na akili, ikawa na hisia, ikawa na maamuzi. Sasa nafsi ile ndo ikawa inatafuta sisi kama tunataka kujilinganisha na Mungu, lakini kumbe Mungu ni mkuu zaidi ya kitu chochote na sisi ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo kipengele kilichokuwepo cha Mungu ni roho. Kwa hiyo roho yenyewe inahitaji tumwabudu Mungu, lakini mwili na nafsi huwa vinabishana, vinapingana. Shetani pia ana uwezo wa kuaccess nafsi, ila hana uwezo wa kuaccess roho yako. Kwa hiyo kwa nini shetani ana uwezo wa kutuingizia fikra mbaya? Ni kwa sababu anacheza na akili yetu, anacheza na maamuzi yetu, anacheza na hisia zetu. Kwa hiyo akishacheza na vile vitu, ina maana tunaanza kuasi Mungu kwa kuona kama mwili una nguvu, una sauti, na sisi tunahitaji tupate furaha ya mwili. Kwa hiyo kumbe kuwa na furaha ya mwili ni kuenenda kinyume kabisa na furaha ya roho. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, kwenye mstari ile inayofuata anakwambia hivi kwamba yeyote aliye rafiki wa dunia atakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo ninachojaribu hapa kukwambia ni nini? Kwamba wewe ndani yako una roho wa Bwana, ila matendo mabaya ulionayo, hisia mbaya ulizonazo, fikra mbaya ulizonazo ni kwa sababu sauti ya Mungu ambayo ni roho yenyewe huwa haipigi kelele. Mungu anajiamini, Mungu ndo muumba wa yote. Mungu amekuumba, amekupa akili. Kwa hiyo wewe ni kuamua kufata tamaa za mwili au kufata kumjua aliyekuumba, uanze kumtafuta na kumtumikia. Kumbuka shetani yeye anaogopesha na anashawishi, lakini Mungu huo muda hana. Kwa sababu Mungu alikuumba akakuweka hapa duniani. Kwa hiyo ni jukumu lako la kumtafuta, kumjua aliyekuumba ni nani. Ndio maana amewatuma wahubiri mbalimbali ili waweze kukuhubiria, lakini pia ameweka Biblia ili uweze kuisoma na kuielewa. Lakini pia amemtuma Yesu ili afe kwa ajili yetu, ili tukimwamini basi tuweze kuokolewa. Lakini tusipomwamini tutaangamia tu. Kwa Mungu anakupenda, lakini usipompenda na kumtafuta na kumwamini Yesu, ina maana atakuacha mwisho wa mwisho uangamie. Kwa hiyo yeye hana muda wa kuanza kubabaika na wewe. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 2, Mungu mwenyewe anasemaje? Kwamba wafalme wa ghasia, amini wafalme wa dunia wanafanya ghasia, watu wote wa dunia wanamdhihaki Mungu. Lakini Mungu anasemaje? Yuko mbinguni anawacheka na anawafanyia dhihaka, kwa sababu hawajui walinenalo, hawajui walitendalo, kwa sababu hawajui wametoka wapi, hawajui wanaelekea wapi.
Kwa hiyo wasipojua kwamba Mungu yeye ni yule yule jana, leo, hata milele, na baada ya kufa kwake, kwa kufa kwao yeye ndo atakaye wahukumu. Kwa hiyo anawacheka. Na mimi leo nataka anza kutambua ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Anza kutambua wewe hapo kiwiliwili hicho ulicho nacho ni udongo tu, lakini ndani yako kuna roho. Ukianza kutafuta kutimiza mapenzi ya roho, mwili hautokusumbua, mwili hautokutesa, hata magonjwa hayatokuwa na sauti. Watu wengi, kwa nini tunafikiri hatua tunaanza kumkufuru Mungu, tunaenda kwa waganga au tunafanya maamuzi yasiyofaa? Kwa sababu tunatafuta kufurahisha mwili. Lakini leo anza kufunga ili mwili ufe. Anza kutesa mwili wako ili roho yako ipate nguvu. Watu wengi hapa duniani tunapambana ili mwili upate afya, lakini anza kula chakula cha roho, anza kusoma Biblia, anza kuomba, anza kufuatilia mafundisho ya kimungu, anza kuishi maisha matakatifu. Hivyo ndo vyakula vya rohoni. Lakini ukianza tamaa za mwili, ukianza hisia za mwili, ukianza maumivu ya mwili, ukianza kuona mambo ya dunia yana sauti zaidi ya mambo ya rohoni, ndugu yangu, ndo maana muda mwingine magonjwa, majaribu yanatupata ili tutoke kuupa mwili nguvu na nafasi, tuanze kuipa roho yetu nafasi. Hiyo ndo tiketi pekee, mtu wa Mungu unayenisikiliza, ya kuanza kumpendeza Mungu, kumpendeza Yesu, kupita katika utukufu wa Mungu na kufanikiwa kirahisi hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Elimu hii itumie, itakusaidia, itakujenga, itakuimarisha. Lakini pia tunavyo vitabu vingi sana ambavyo vitaweza kukujenga, kukuimarisha na kukufanya utembee katika utakatifu, kukufanya utembee katika neema ya Bwana, kukufanya utembee katika utajiri wa kimungu, kukufanya utembee katika uwezo wa kimungu. Na kupa uhakika, mafundisho sahihi ndio yatakufanya jasiri, yatakuweka huru. Na mimi nina uhakika haya ninayokufundisha Mungu atakusaidia. Utabarikiwa, utafunguliwa, utainuliwa, utakuwa mkuu, mtu mkuu na nyota hapa duniani, lakini baadaye utaiona mbingu kirahisi. Mtu wa Mungu, nataka leo nikukumbushe kitu cha thamani. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia. Tuna vitabu vingi zaidi ya vitabu 55, vingi vya kiroho, zaidi ya vitabu 25 ni vya kiroho, vingine ni vya utajiri na mafanikio, vingine ni vya mahusiano. Lakini vyote vitakujenga, vitakusaidia ili Mungu awe ndani yako, na hakika usitimize haja ya mwili bali ya roho, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.